Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo leo huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na picha mpya kabisa za bibie Anjella ambazo ni picha zimemake headline kupitiliza na watu wengi sana wamekuja kucomment kuhusiana na kitu ambacho Anjella amepost. In short ni kwamba ni picha za kawaida kabisa, lakini kama unavyoelewa wabongo huwaga hawana dogo, na chochote kile ambacho anakutana nacho mtandaoni wanaweza kaanzisha mjadala haraka iwezekanavyo, na hicho ndo kitu ambacho tumekiona kwenye picha ambazo Anjella ameziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram usiku wa kuamkia leo. So picha ambazo ameziweka Anjella bwana ni kwamba kuna hizi picha ameweka picha mfululizo nne ameziambatanisha hapo, alafu katika hizi picha Anjella ameonekana akiwa amevaa kitopu cheusi na suruali fulani hivi ambayo ina theme kama magazeti magazeti. Amependeza, lakini kitu ambacho kime make headline zaidi ni kuhusiana kwanza kabisa na shape ambayo Anjella amekuwa nayo sasa hivi, lakini pia vile vile ni kwamba tulikuwa tunafahamu kwamba kulikuwa kuna picha nyingine ambazo aliziposti wiki kadhaa nyuma ambazo zilikuwa zinamuonyesha bibie akiwa ana ujauzito. Sasa katika hii picha ambayo ameposti leo ni picha ambayo anaonekana kabisa kwamba tumbo halijatokeza kama ilivyotokea katika zile picha ambazo alizokuwa amepiga, which means kwamba watu wanaanza tena kujiuliza upya kwamba bwana Anjella mbona kama vile anafanya mambo ambayo haya watu wanashindwa kuelewa kwamba ni mjamzito kweli ama la si mjamzito, kwa sababu siku nyingine unakuta anapiga picha anaonekana kama vile ana tumbo kubwa kama vile ni mjamzito, lakini siku nyingine anapiga picha anaposti zinaonyesha kwamba si mjamzito. Na hizi ni picha ambazo Anjella ameamua kuziposti baada ya kuamua kuachia wimbo wake mpya kabisa ambao unakwenda kwa jina la I Do, moja kati ya track kali kabisa. Hii ni video ameiachia hivi karibuni na ndo akaambatanisha na hizo picha ambazo amezipiga, ambapo zimewaacha watu mdomo wazi kwamba bwana, imekuwaje tena sasa hivi anaonekana kwamba hizi picha zinaonekana kabisa kwamba ni mpya, lakini ule ujauzito ambao tulikuwa tunamuona nao before au katika picha nyingine ambayo aliiposti, tunashangaa kwamba sasa hivi tena ghafla haupo na hatuna habari yoyote ile ya kwamba ameshajifungua au la, kwa sababu tunakumbuka kwamba siku ya Septemba 8 Anjella aliweka picha kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaonesha kama vile ana tumbo kubwa, ambapo wadau wakawa wameshaelewa kwamba bibie kweli ni mjamzito kama the way watu walivyokuwa wana speculate hapo awali. Na ye mwenyewe pia hii post ilipata comment takriban comment 764 na watu wakawa wamekuja wamecomment hapo wakiwa wanasema kwamba bwana, hiyo mimba ni ya nani? Mimba ni ya Dulla Makabila na vitu vingine kama hivyo. Na yeye mwenyewe pia akawa anajibu hizo comment ambazo watu walikuwa wanakuja kuweka katika kurasa wake wa Instagram bwana, na mambo mengine mengi sana. Lakini leo tena amekuja kupost tokea hiyo Septemba 8 ameweka picha nyingine, lakini hii picha ambayo amekuja kuiweka leo bwana inamuonyesha tena sio mjamzito. Kwa hiyo wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao, kila mtu amekuja kuzungumzia la kwake, lakini wengi wamekuwa wanazungumzia issue ya ujauzito kwamba ule ambao alikuwa ameposti kwamba ni mjamzito before, ujauzito upo au haupo, mimba yake mbona haieleweki? Maana tunamuona anaposti ana mimba huku mitandaoni, siku nyingine anaposti akiwa hana mimba. Tukamwona ameperform katika jukwaa la Nandy Festival kule Kigoma akiwa hana mimba. Umeona? Kwa hiyo watu wanakuwa wanajiuliza kwamba bwana, which is which, ni ipi, habari ipi ni ya ukweli kuhusiana na suala la ujauzito wa bibi Anjella. Lakini pia kuna watu wengine wamekuja kucomment kuhusiana na shepu ya Anjella, anaonekana sasa hivi ana bonge moja la shepu, kitu ambacho pia kimewafanya watu wawe very fascinated kuhusiana na hivyo vitu. Nataka nikusomee hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na issue ya bibi Anjella. Huyu hapa anaitwa Eli David Wana anasema bwana, kama wewe ni mwanaume na hujazumu hii picha basi utakuwa una tatizo. Kwa mdogo anasema bwana, mimba iko wapi? Mbona unatuchanganya maadui zako? Huyu anaitwa Mamlicho amekuja kucomment hivyo akiwa anamuuliza Anjella kwamba mimba iko wapi, mbona anawachanganya maadui zake? Kwa sababu of course tulikuwa tunadhania kwamba binti ni mjamzito, lakini siku zinavyozidi kwenda bwana, tunaona mambo yanakuwa tofauti tofauti, mara ana ujauzito mara hana. Kwa hiyo wadau wamekuwa wakiwa wanajiuliza kwamba what is going on. Lakini ukiachana na comment hiyo, comment nyingine hii hapa amesema kwamba bwana Anjella, bwana kweli unajua kuwachanganya watu, yani ni ubaya ubwela. Kwa mtu anasema bwana, hii picha ya pili na ya tatu Harmonize akiiona Anjella amekwisha, wakiwa wanamaanisha kwamba kuna picha mbili katika hizo nne zinamuonyesha Anjella alikuwa amegeuka nini, anaonyesha shape na nini. Kwa hiyo wadau wanakuambia kwamba Harmonize ndo vitu vyake hivyo, akiiona ameisha. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Bintu Suzi anasema kwamba bwana mdada amependeza kweli kweli, Anjella amekuja amemshukuru. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana boo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana ume Kuna mtu anasema kwamba una kibubu. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba Anjella tangia Nimeanza kumjua leo, ndo nimejua kwamba yuko na chura hivi. Ngoja nivune korosho, nitakuja kukuvisha pete ya uchumba. Sawa, kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hizi picha alizoziposti leo Anjella Harmonize asizione. Kuna mtu amesema hivyo akiwa anamaanisha the same thing kwamba katika hizi picha Anjella ameonekana na ana mshepu. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Suleiman TZ1 amesema kwamba Anjella bombo clat konde asizione hizi. Kwa mtu anasema kwamba Anjella umetoa wapi flat tummy? Hebu tuache basi jamani. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anauliza kwamba Anjella tumbo lile limeenda wapi sasa hivi anaonekana ana flat tummy, yani kwamba hana kitambi kama the way ambavyo tulivyokuwa tunaona katika picha zilizopita, huenda ndo zikapelekea watu wakawa wanahisi kwamba Anjella ni mjamzito. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, successfully saved, I will see it again later. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana mama leo umeweka picha kali sana. Kwa mtu mwingine ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana maana mama kijacho wa moto kweli kweli, anaitwa Isaac King amekuja amecomment hivyo. Ukiachana na huyo, kuna mtu mwingine anasema kwamba mbona futa limevimba sana siku hizi. Kwa mtu amekuja kuuliza hivyo. Kuna mtu ameuliza gazeti la jioni liko wapi? Kwa mtu anasema mambo si ndo hayo bwana Anjella, je, ungekata tamaa kipindi kile ungekuwa wapi? Amini kila kinachotokea duniani ni mapito na kuna sababu. Kwa hiyo amini katika ndoto yako, songa mbele kupambania ndoto yako. Ona sasa binti mzuri kabisa, na ikumbukwe kwamba mumuheshimu mwanasaikolojia wako, usimsahau hata ukiona hauko sawa, mpigie, omba ushauri wake. Kuna mtu amekuja kuzungumza hivyo. Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba Anjella kweli siku hizi anazidi kupendeza, yani ni wa moto haswa. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hiyo picha ya pili ya Harmonize akiiona itakuwa ni hatari kweli kweli. Kwa mtu amekuja hapa ameandika kwamba chakula ya Amro, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu anasema kwamba ila Anjella na nguo zake za tandika hizo anapendeza sana. Kwa mtu anasema kwamba dada Anjella, nilikuomba umsaidie mke wangu jamani, au nisaidie mimi DM mami, ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. So it is what it is. Mambo ni mengi, watu wengi sana wamekuwa wakiwa katika dilema, katika sintofahamu kwamba Anjella ni mjamzito au la, lakini at the end of the day watu wamependezwa kuona picha zake akiwa ameshine kweli kweli. So ukiwa kama mdau, kama umetazama hizi picha za bibi Anjella, una kipi cha kusema? Na je, unahisi kwamba Anjella kweli ni mjamzito au ni drama drama tu za kuweza kutrend ili kazi zake ziende mjini? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.